Watu wamekuwa wakimzungumzia vibaya Tundu Antipas Lissu kwa kile ambacho aliweza kukizungumza, lakini pia imekuwa sasa ni kama ugomvi na kama taharuki kwa baadhi ya wanachama wa Chadema kuweza kumuona kabisa kwamba Lissu anatafuta gia ama anatafuta njia ya kuondoka kwenye chama cha Chadema. Kwa ile kauli yake ya chama Chadema sio mama yake mzazi, watu bwana wameweza kuitafsiri vile ambavyo wao wanaona, na tafsiri ambayo imekuwa ikiendelea na mjadala mkubwa ni kwamba Lissu anatafuta gia ama njia ya kutaka kukiacha ama kukisaliti chama cha Chadema, lakini mimi na wewe pengine tusijue nini mantiki ama nini dhumuni ama nini dhima ya Tundu Antipas Lissu kusema kabisa kwamba Chadema sio mama yangu mzazi, wala kwamba labda nitaking'ang'ania chama kama mama mzazi vile ambavyo hawezi kumwacha mtoto wake na mtoto pia hawezi kumwacha mama yake mzazi. Watu wamekuwa wakizungumza kwamba kama hauna D2 unaweza usielewe kauli hiyo, lakini kama endapo utakuwa tayari una D2 katika mtihani wa Form 4 NECTA National Exam, basi hapo una uwezo wa kuelewa kile ambacho kimezungumzwa na Tundu Antipas Lissu. Sasa bwana, nafikiri ni wakati sahihi kabisa wa kukuachia upekee wa kuweza kuzungumza, lakini pia kutoa ushauri, maoni na chochote kile ambacho unahisi kabisa kina uwezo wa kuwa ni sehemu kubwa ya kile alichokimaanisha Tundu Antipas Lissu. Wewe kama wewe, kauli hiyo unaitafsiri vipi? Nafikiri tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.